Kushughulikia mambo ya Alkaaba. Qur'ani yatufundisha umuhimu wa mambo. Akajenga Ibrahimu Alkaaba na mwanawe Ismail. Moja ya siku katika majaribio kwamba mtoto lao yuwafundishwa, yuwaelimishwa, ahakimishwa, atakuwa tayari kufanya jambo lolote. Walamma balagha ma'ahu sa'ya, siku ya siku wakati amefikia kijana Ismail kuweza kutembea na babake, amwambia mwanangu, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona katika ndoto kwamba mimi nakuchinja. Na ndoto za manabii haziambiwi ya kula muhogo umezidi, haambiwi kwamba huyu alikuwa shiba sana. Ndoto za manabii ni sharia, ndoto za manabii ni msimamo wa kheri.
Kweli.
Kijana aliyeelimishwa, kijana aliyepewa mafunzo utotoni, qala ya abati fa'al ma tu'mar, ikiwa ni Mungu, kijana amjua Mungu zaidi ya babake.
Kweli.
Ikiwa alikuamrisha kunichinja ni Mungu, if'al ma tu'mar, fanya. Niambia tu mtoto mpeleke madrasa, una masharuti, unajua iko skuli, wajua weekend nayo pia ndio afua nguo zake. Ni maneno ya kuwa huko tayari. Watoto wakija ukifika kufanya balaa, sote tumkuwa tupiga kelele, ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje? Angalia malezi ya watoto wa kike. Qurani iko hapa mchana, si mambo ya kuficha ficha. Mwenyezi Mungu katika mambo aloadmire kwa Maryam, jambo la kwanza, ile mimba hajazaliwa mamake, ya Rabbi, mtoto huyu ambaye nimembeba, nadhartu laka, nimekuwekea wewe ulazima kwamba mimi nitafanya hivi. Nadhartu laka ma fi batni muharrar
Muharraran.
fataqabbal minni, nikubalie na huyu. Kumbe wanawake hawaanzi kumlea mtoto na kumjali mtoto baada ya shamzaa.
Kweli Sheikh.
Wetu wangoja azae aandike tarehe ya kufanya birthday moja, ya pili, ya tano, ya 10, mpaka ya 70.
Mashallah. Sasa kwa ufupi Sheikh wangu, kwa kifupi, wawapatia nasaha gani vijana wetu?
Habari iliyoko, sema na wazee wetu kwanza.
Naam.
Habari iliyoko, ya Yahya khudhil kitaba bi Huyu ni mtoto amezaliwa wa kuombwa, ambapo Kiswahili mtoto wa kuombwa hagusi.
Biquwa.
Ukimgusa, mwanangu nilimuomba huyo usiku na mchana, tafadhalini niatieni hivyo hivyo, ila mwana wa Kiislamu. Nabii Zakaria amwambia mwanangu, lisikutoshe usijivunie kwa mtoto wa Mtume. Khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma Ambalo nataka tuwape watoto.
Sabiya, mashallah. Naam.
Wa atainahu wafundishwe tangu ni wadogo, they will be okay.
Hukma sabiya, Mashallah.
Ahadi iliyoko, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto ataka kilichozaliwa chapenda kheri, illa anna abawahu, matatizo wazee wao, yuhawidanihi au yunansiranihi au yumajisanihi.
Fitra. au yumajisani. Kweli.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu, shukrani sana kwa muda wako. Wallahi tutamani tungekupata mapema. Tunaelewa uchovu wa safari, uchovu wa mambo mengi, lakini bado Sheikh tuko na yeye insha Allahu taala. Akipata tena muda atatupatia tena insha Allah. Jazakumullahu khairan. Kwa hiyo kwa sasa hivi tufikie hapo kwa ajili ya sala imeshasimama. Wa jazakumullahu khairan. Insha Allah tutakutana tena na tutawajulisheni insha Allah. Wapenzi watazamaji, msijali na msihofu insha Allah. Hii ni channel yenu na Sheikh leo tumemleta kwenye channel yetu, na kila mara itakuwa tukimtafuta na akitupatia maneno ya hikma insha Allah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.